Ebana, licha ya kuwa na maneno mengi juu ya Zuchu kudeti na Diamond Platnumz, lakini wawili hawa ndio kwanza kumekucha. Zuchu mwenyewe amekuwa kama hasikii hivi, kwa sababu kwenye hili penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu ndio amekuwa anapigwa midomo sana, yani amekuwa anasemwa mpaka sio poa, unajua zile. Lakini pia wanasema wanapopendana wawili basi inabidi maadui kidogo mnakaa pembeni. Hii imedhihirishwa wazi tena kwa mara nyingine, kwa sababu mara mwisho nakumbuka tulikujuza hapa hapa juu ya Zuchu na Diamond Platnumz walipokuwa wamekutana huko nje mida fulani hapa katikati, unajua vile vitu ambavyo viliweza kujitokeza huko Paris, lakini baadaye vitu vikaja ku happen zaidi baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa amevaa t-shirt ya Zuchu. That's why pia nimekuwa nauliza mara nyingi kwamba mara mwisho bebi wako alikufanyia kitu gani kikubwa ambacho wanasema lo, kweli alikifanya. Yaani hata kuprint tu karatasi fulani hivi akalibandika basi jibango fulani hivi, unajua zile. Wakati ndugu zetu wengine wanaendelea na mabango, yeye akawa anangoja aje na hii namna ya t-shirt. Yaani unakula t-shirt lako alafu bebi wako anakaa mbele pale. So mbaya, wakipendana wawili inakuwa inapendeza zaidi. Hii ni kwetu sisi ama kwa wale ndugu zetu wenye roho za kwa nini na penzi la Zuchu pamoja na Chibu Diamond Platnumz, kwa sababu kuna watu wanaumizwa sana kuona wawili hawa wanapeana na vitu vinaenda sawa. Leo hii hapa ni mpya kidogo. Bana, haitaki kuficha ficha mambo. Bana, Zuhura mtoto wa Bi Khadija leo kuna picha video clip fulani hivi ambazo zilianza kupostiwa mida fulani ukipita kwenye mitandao zetu pale, especially pale Instagramuni, kuna picha zilianza kupostiwa zikimuonyesha Zuhura akiwa kwenye mjengo ghorofa fulani hivi kali mle ndani akipanda ngazi na vitu kama hizo hapo. So kwa kawaida kama wewe si mtu ambaye umekuwa unafuatilia sana stories za Diamond Platnumz, inakuwa ngumu kujua kwamba hii nyumba iko wapi na ni ya nani, lakini nikujulishe tu kwamba hapa ni ndani kwa Diamond Platnumz bana, ambapo walionekana wawili hawa wakiwepo humu ndani. Alionekana Zuchu kwanza humu ndani akijiachia bana, tembea huku na kule na nini, lakini baadaye ikaenda mbali zaidi kwa sababu walitoka out. Maana kwanza nakumbuka penzi la Diamond Platnumz na Zuchu tunalifahamu, tulilifahamu ile time ambapo waliweza kutoa na out. Sijui unakumbuka video ziliweza kuvujishwa akionekana wapo ndani ya Rolls Royce wakielekea kupata dina kidogo, na baadaye alipoulizwa Zuchu na Diamond mwenyewe walisema Diamond alidai kwamba ni kawaida kutoka out na wasanii wake, ashaitoka na kina Mbosso, kina Lava Lava, Vanny Boy, Chui, kipindi hiko yuko Wasafi, lakini baadaye tukaona vitu vinazidi kwenda viral, na sasa hivi imefikia time Diamond mwenyewe anamuita Zuchu mke wangu. Just imagine vitu hivi hapa. Bana, mapenzi yana nguvu na yana vitu vya ajabu sana. Miongoni mwa kitu ambayo inaweza ikakushangaza ni pale ambapo utaona Chibu anafunga harusi na Zuchu na ikakufanya usiweze kuamini pia, kwa sababu wanasema love doesn't ask why, au vipi bwana? Kwa hiyo hivi ndivyo vitu vinavyokwenda mpaka sasa hivi. Nimeona pia ndugu zangu hapa chini mnasema Alia uko wapi uje uone mambo hizi, lakini pia Mama Dangote mnamshitua popote ambapo yupo, anafahamu hizi mambo. Though kumekuwa na story pia behind kwamba bi mkubwa hafagilii kabisa penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ikiwepo pia dada yake Esma Khan, wote hawakubaliani na Chibu kumwoa Zuhura mtoto wa Bi Khadija. Wao wanamtaka mtoto wa Kiarabu anaitwa Alia kutokea Wasafi TV, anapatikana kwenye refresh pale, ukitizama pale basi utamuona mrembo huyu hapa. Hawa ni wanawake ambao wanafanya kazi kwa bosi mmoja, yani watoto wa mama mmoja wanagombania bwana, yani bosi bwana akawachanganya kinoma noma. Hizi ofisi zenye mabosi vijana zinahitaji umakini sana, changamoto ni nyingi, ni nyingi sana mtazamaji wangu, so we have to be careful. Vitu ndivyo vinazidi kutokea. So kwa mara ya kwanza nafikiri Zuchu ameonekana akitamba kwenye mjengo na hii imekuwa rasmi sasa, na anakumbuka pia Baba Levo ashawahi kusema kwamba Zuchu huaga anampelekea msosi bosi akiwa mle ndani, panda panda ngazi sana, jua zile anaenda kumpelekea Makuli bigi kule juu. Unajua haya mambo noma sana. Balevo bwana anasema Diamond Platnumz msosi wake huwa anakula kwenye kitoroli hivi, kwa hiyo Zuchu huwa anakipushi anampelekea kule juu, na muda mwingine kama Chibu yuko bize anakuwa anamlishalisha na vitu kama hivyo hapo. Yeye anaitwa Baba Levo, ukipenda zaidi mwite Bill Levo Ba, mtaalamu wa majengo kutokea K Town. Huyu ni mmoja kati ya madiwani ambao wamewahi kuaminiwa kinoma noma kutokea mitaa ya Kigoma kule. Hivi ndivyo alivyotujuza. So ukimtizama Zuchu anavyotembea humu ndani, just imagine, vuta ile picha wakati anapeleka msosi kwa Chibu, anazunguka humo ndani kama ambavyo alitupanga mtaalamu wa majengo. Sema fresh pia inaleta raha. Okay, sawa. Nimepita na maoni ya watu kadhaa hapa, lakini wengi sasa hivi nimeona kama mmeanza kupenda ili penzi la Zuchu pamoja na Chibu. Yaani sasa hivi kama linawavutia hivi. Anasema utaipenda tu. Moja kati ya ngoma ambayo alifanya mtu mzima Hussein Machozi. Anasema I know you're gonna like it, au vipi bwana? So wametuforce kuwapenda, hatimaye penzi linazidi kutrend siku baada ya siku. Bwana, kama ulikuwa unategemea Chibu labda achane na Zuhura awe na nani sijui, watu walikuwa wanawaza huenda akarudiana na Zari, Hamisa, Tanasha Donna, lakini imekuwa sio hivyo ambavyo sisi tulikuwa tunaamini huenda ikawa, au vipi mtazamaji wangu? Sema freshi. Hii hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba, see you next time.